Jongoo bahari ni moja kati ya wanyama wanaoishi baharini. Wanyama hawa wana sifa ya kutokuwa na uti wa mgongo pamoja na kuwa ngozi yenye miba miba.
Wanyama hawa huwa wanaishi baharini, hupenda kukaa chini ya bahari, hasa hasa maeneo yenye ardhi. Yaani tunasema kitaalamu tunasema ni benthic organism au benthos. Hupenda kukaa maeneo yenye miamba, hupenda kukaa maeneo yenye matope, hupenda kukaa maeneo yenye michanga chini ya bahari. Sio wanyama wenye sifa ya kuogelea katikati ya maji, bali wanapenda kukaa chini ya bahari.
Hapa Tanzania, jongoo bahari ni miongoni mwa mazao ya bahari yenye soko kubwa. Wateja wake hutoka nchi za Asia, hususan China, ambako hutumika kwa matumizi mbalimbali.
Nchi za Asia wanafanya nini na hawa jongoo bahari? Nchi za Asia watumia hawa jongoo bahari, cha kwanza kwa ajili ya chakula. Jongoo bahari hupikwa kama supu, jongoo bahari hupikwa kama wanaungwa na viungo, wanakuwa kama rosti. Na vile vile, na kitu cha muhimu kabisa katika jongoo bahari, jongoo bahari hutumiwa katika mfumo wa tiba za Kichina, yani tunaita Chinese Traditional Medicine. Katika mfumo wa tiba za Kichina, Chinese Traditional Medicine, jongoo bahari hutumika kutibu magonjwa makuu matatu. Ugonjwa wa kwanza kutibu ile hali ya uchovu mwilini. Ugonjwa wa pili, ugonjwa unaohusiana na maumivu kwenye viungo, na ugonjwa wa tatu, magonjwa yanayohusiana na mifumo ya fahamu, yani wale watu wenye dalili za kupooza na magonjwa mengine mengine yanayoendana na hayo, kupoteza kumbukumbu. Jongoo bahari hutumika kwa ajili ya kutoa tiba hizo.
Miaka ya nyuma hapa nchini, jongoo bahari walikuwa wakivuliwa kiholela, hali ambayo ilipelekea viumbe hao kuwa kwenye hatari ya kutoweka. Serikali iliamua kuzuia uvuvi na shughuli zote zinazohusu jongoo bahari na kuweka sheria inayomtaka mtu yoyote kuwa na kibali pale anapotaka kufuga ama kufanya biashara ya jongoo bahari.
Jongoo tunasema ni nyara ya serikali, sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na vile tumevuna sana jongoo ameadimika. Kwa hiyo wamepotea sana. Tunatakiwa tupunguze kumvuna kule. Serikali ilifunga watu kuokota kwenye mazingira ya asili, kuokota majongoo bahari. Lakini tumeona bei iko juu sana, tusipishane na pesa hii. Serikali ikaruhusu sasa jamii ya Watanzania aishiwe mwambao wa pwani ama Mtanzania yoyote yule anaruhusiwa kuja kuwekeza ukanda huu wa pwani wa kilomita 82,000 ambao kwa Mtwara tuna hizi 125. Kwa hiyo ukishapata mafunzo tunakuelekeza namna ya kuomba kibali. Kibali serikali inatoa bure, isipokuwa tu inataka utaratibu, ajulikane nani anafuga.
Kwa sasa jongoo bahari ni fursa kubwa katika uchumi wa buluu. Soko lake huko nchini China linadaiwa kuwa na uhitaji zaidi. Bei ya kilogramu moja hufikia kati ya shilingi 100,000 hadi 200,000. Hata hivyo, fursa hii inadaiwa kutochangamkiwa hapa nchini. Kwa mujibu wa wadau wa biashara, wanadai kuwa licha ya uwepo wa soko zuri la uhakika, bado upatikanaji wa jongoo bahari umekuwa kusuasua kwa Tanzania bara na visiwani.
Katika vitu vinavyohitajika Tanzania kwenye soko jongoo, lakini uzalishaji wetu bado ni mdogo. Wanahitaji jongoo, kwa hiyo fursa ipo, watu watumie, na bahari zetu za Tanzania zina jongoo wake mzuri, kwa sababu bahari zetu hazijaharibika na machemical. Jongoo wetu wa Zanzibar ana bei na ni rahisi kufugika, kwa hiyo vijana wajiajiri kupitia jongoo, soko kubwa lipo.
Kwenye baadhi ya maeneo ya pwani bahari ya Hindi, wapo baadhi ya wadau kwa kushirikiana na serikali wameanza kuchangamkia fursa hiyo.
Tangia tumeanza ufugaji huu wa jongoo bahari, tumeanza mwezi Januari, ndipo tulipoanza process ya ujenzi wa kizimba mpaka kuanza kufuga hayo majongoo bahari. Tumejenga kizimba cha mita 30 kwa 30 ambacho kina uwezo wa kufuga jongoo bahari 2000. Na mpaka sasa hivi tumeshaanza uvunaji, tumevuna jongoo 420 na bado wapo kwenye hatua za uchakataji.
Tuna kikundi cha watu 6, wanaume 4, wanawake 2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna kizimba kimoja ambacho tayari kipo tayari, tumeshaweka mbegu na kingine tunaendelea na ujenzi.
Ni moja ya fursa ambayo mkoa wa Mtwara tunayo. Kwa hiyo fursa hii sasa hivi ni fursa ambayo imekuja kwa kasi sana katika mkoa wetu, na tunahamasisha wananchi wajihusishe na ufugaji huu wa majongoo bahari kwa sababu soko lake ni kubwa ndani na nje ya Tanzania. Tuna wateja wengi sana Zanzibar, lakini Zanzibar wanapeleka hawa viumbe China.